Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni Jumatano, Waswahili wanapenda kusema usimkatie mtu tamaa. Jana tulishuhudia mtanange mzito, Wydad Casablanca dhidi ya Simba wakiminyana pale kuzisaka alama tatu. Baada ya dakika 90 kumalizika, Simba wakaondoka kidedea na alama tatu dhidi ya Wydad Casablanca. Na niko na shabiki hapa wa Simba, mzee wangu atakwenda kunipitisha kwenye kile ambacho amekiona ama amekisikia kuhusiana na mchezo wa jana. Naitwa Betha Mswaga na hii ni Manara TV na hiki ni Kipyenga cha Mtaa. Baba, habari yako?
Mzuri mzuri. Habari salama, habari za kazi?
Salama. Salama kabisa. Kwa mara ya kwanza ni kukaribisha kwenye mic na kamera za Manara TV.
Ndio.
Karibu sana.
Asante bwana.
Bila shaka utakuwa umesikia ama umeona kile ambacho kimetokea jana kwa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa namna ambavyo umesikia ama umeona, nini ambacho umekichukua na umekipokea kama shabiki?
Mimi nimekisikia katika redio kama mshabiki wa siku nyingi wa Simba. Naitwa Mahmud Bofu. Umeona? Jana nimeusikiliza ule mpira, kipindi cha kwanza kimekwenda, kipindi cha pili kimekwenda. Cha kwanza matokeo nimeyasikia.
Matokeo umeyasikia?
Nimeyasikia vizuri.
Ngapi?
Matokeo mawili wamepata mnyama.
Mawili. Alipata mnyama.
Ehe.
Umefurahi?
Nimefurahi sana sababu mimi mnyama nampenda toka siku hizo.
Bwana Ulitegemea lakini kupata ushindi wa magoli mawili siku ya jana?
Jana nilitegemea ushindi upo, lakini sikuelewa kama yatapatikana mawili.
Yatapatikana mawili. Na ulimtegemea kwamba Onana ndo atakayefunga magoli hayo mawili?
Onana nilimtegemea kwa sababu uchezaji wake nilishauona tayari nyota yake.
Nyota yake.
Onana au labda yule Kibu Dennis.
Na hapo awali walikuwa wanamsema sana Onana wakisema kwamba kiwango ni kama Simba vile wamepigwa, lakini kwa kile ambacho amekionyesha jana, una nini cha kuambia mashabiki ambao walikosa utulivu?
Kapata mazoezi mazuri kwenye kutokea huyu kocha mpya ambaye amempa hamasa kubwa na yeye kuwa mshiriki, kuwa acheze mpira kama ni kazi yake.
Ndio. Na Benchika ameleta mabadiliko gani pale Simba?
Benchika ameleta matokeo mazuri ya hamasa kubwa. Wachezaji sasa tunaona wanacheza kama ni wachezaji ambao wanacheza mpira wenye hamasa kubwa. Sio mpira ule ambao wa kusuasua. Sasa Simba inacheza mpira.
Ndio, mtani wako anashuka pale leo dimba la Benjamin Mkapa kwenda kuvana na Medeama. Unavyomtazama mtani kwa namna ambavyo walivyo, quality ya wachezaji, benchi lao la ufundi, unahisi ataondoka na alama tatu leo?
Mchezaji kama nani huyu Kakome atajitahidi.
Pacome. Atajitahidi.
Atajitahidi.
Matumaini yapo lakini
Matumaini yatakuwepo.
yatakuwepo. Mbona sio yapo, yatakuwepo.
Yatakuwepo. Kwa sababu mimi mnyama kama mnyama koti lile nishalivua.
Ushalivua bwana.
Ni mwepesi. Lakini sasa amebaki yeye. Kwanza nimesikia sikia wakisema humu, wanasema hivi, bwana afadhali tungeanza sisi bwana.
Bwana
Lakini matokeo haya naona wameingia hofu, wanasema tungeanza sisi kweli, lakini
ni kama wameingia hofu. Ndio. Lakini wanasema eti nyie mmepata alama tatu kwa sababu mlikuta wale ni Waarabu alafu hawawezi kucheza juani.
hapana.
Hamjakutana ile Wydad ambayo kipindi hiko ilikuwa ni Wydad kweli kweli.
Wale wazoefu kwa sababu lile jua wao waliwezi kuwatatiza sana. Na maji walipata mara mbili. Wachezaji wote walipewa maji.
Ndio.
Walipewa kipindi cha kwanza, wakapata kipindi cha pili vile vile.
Kapili.
Na mchezaji kama Onana aliwafunga kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza dakika 36. Alafu akaenda tena dakika 38 goli la pili.
38. La pili.
Akakosa tena goli la tatu. Alitaka kuweka story
Bwana, hivi kati ya Pacome na Onana, nikikwambia ukimtazama Onana, Pacome wangapi wanaingia kwa Onana?
kwa Onana.
Au tukimtazama Pacome ni Onana wangapi wanaingia pale?
Aha.
Onana mmoja sawa na Pacome wangapi?
Inaweza kuwa ni ushindani mpira, unajua. Kwa sababu ni ule mpira kama game. Siku nyingine Kakome hawezi kuwa na game. Anaonekana siku ile si mchezaji.
Ndio.
Mpira ni game.
Lakini watu wanasema Pacome magoli yote aliyoshinda Onana ameshinda ndani ya dakika 45.
Inamkataa.
Ubora wake unajidhihirisha kwa namna gani Onana?
Onana zaidi.
Zaidi. Kwa hiyo Onana mmoja sana Pacome wangapi?
Kavunja rekodi. Kakome watakuwa ngapi sasa tuseme?
Yaani kwa ule ubora alioonyesha jana, tukimzungumzia Onana, unaweza ukasema ni Pacome wangapi?
Labda tunasema Wakome labda waingie wangapi?
Kwa haraka haraka tu.
Kwa haraka haraka wataingia labda watano.
Watano.
Lakini sio hivi hivi tu aingie kama mmoja, hawezi kumpata, si rahisi.
Sio rahisi. Sawa sawa.
Si rahisi.
Basi nani?
Onana somba somba yule anaitwa. Somba somba. Anasomba kwa Onana yule anaitwa somba somba, anasomba tu.
Kwa hiyo amewasomba.
Amewasomba wote.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Na mimi nashukuru kwa kuja kunihoji.
Sawa sawa. Naam, huyo alikuwa ni mzee wangu, amenipitisha kwa uchache tu kulingana na kile ambacho kimezidi kushika kasi kunako anga la kimichezo. Na kukumbusha tu kuwa hii ni Manara TV, tutakuwa live moja kwa moja pale Benjamin Mkapa kukuletea kile ambacho kinaendelea siku ya leo. Ni GSM Day, lakini mimi naitwa Betha Mswaga. Hii ilikuwa ni Kipyenga cha Mtaa. Nyuma kamera ni Node 7 ambaye anahakikisha unanipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu. Mpaka wakati mwingine.